Swali la Waheshimiwa Wabunge, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Aziza Suleiman Ali, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake. Naona wabunge wawili mmesimama, kwa hiyo mwenye majibu ya mbunge ni yupi kati yenu? Hoja sio Tabora, yule kule kanyosha mkono kwamba anayo majibu ya mbunge. Mheshimiwa Shally Josepha Raymond.
Naomba sasa swali namba 18 kwa niaba ya Mheshimiwa Aziza Suleim lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta ya michezo nchini. Katika kuenzi mchango huo, tayari tumeelekeza vyama na mashirikisho ya michezo nchini kuona namna bora ya kuwa na kombe maalum la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa ukubwa zaidi kwa michezo wanayoisimamia. Lengo likiwa ni kuwa na mashindano makubwa ya kitaifa yatakayohusisha michezo mbalimbali yatakayofahamika kama Samia Taifa Cup kuanzia ngazi za chini, na tayari wizara imegawa vifaa katika mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Spika, kwa sasa wadau tofauti wameanzisha mashindano mbalimbali yanayotumia jina la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambayo ni pamoja na ligi ya Mama Samia Mshikamano Cup Mbeya mjini, Dkt. Samia Katambi Cup Shinyanga, Simiyu Samia Marathon, Dkt. Samia Same, Chato Samia Cup Chato, Samia Afya Cup ambayo ni mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI na kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma na binafsi na mashindano mengine mengi.
Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, swali la nyongeza.
Kwa kuwa michezo iko mingi na hivi majuzi tumeshuhudia Yanga imechukua milioni 30 uwanjani. Je, ni mchezo gani? Je, ni mchezo gani kati ya michezo hiyo haswa ambapo kombe la mama litakuwa limetengewa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mama Shally hakuwa na sababu ya kuitaja Yanga, angeuliza tu moja kwa moja. Lakini si neno. Mheshimiwa Spika, tuko katika hatua za mwishoni za mazungumzo na kampuni ya 1xBet ambapo tunakwenda kupata ufadhili kwa ajili ya mashindano na timu zetu mbalimbali zikiwamo timu za taifa. Na miongoni mwa mambo ambayo tumeamua ni kwamba ligi ya taifa ya netball itakwenda kuitwa ligi ya mpira wa pete ya Samia Suluhu Cup.
Sasa kwa sababu swali hili walikuwa wamesimama wabunge wawili kuuliza, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, swali la nyongeza. Na mbunge wa nyuma yako sio hata kuuliza kwa niaba yako ama? Kwa niaba ya Mheshimiwa Hawa. Haya, naambiwa umempa nafasi Mheshimiwa Esther Matiko aulize kwa niaba yako.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, ni kwa nini serikali isianzishe kliniki za michezo mbalimbali ambazo zitafanyika kila mwaka kwenye wilaya zote nchini ili kuweza kuibua vipaji na kuviendeleza na kupata vijana mahiri ambao watashiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa kama vile Olympic?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inazo namna kadhaa kwa ajili ya kupata vijana kwa ajili ya kuliwakilisha taifa, ikiwamo mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Lakini wazo la Mheshimiwa mbunge sio baya na ni